Mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Anthony Isaac Mwakisu, safari yangu itakuwa ni ya kilomita zaidi ya 800 na nitaitembea safari hiyo kwa kutumia baskeli hii ambayo nimepewa na mkurugenzi wangu wa halmashauri ya mji wa Kasulu, Mwalimu Vumilia Simbei. Mkurugenzi, nakushukuru sana na kuahidi chombo hiki umenipatia kinaenda sasa kupeleka ujumbe kwa taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, na jumbe tatu nitazitoa kwenu, lakini nitaendelea kuzitoa. Ni ukweli usiofichika kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya mambo makubwa sana ambayo sisi tunayaona na wengine wengi wanayashuhudia. Lakini kuna mikoa ambayo kwa kulingana na jiografia yao wanaweza wasijitokeze kwa sababu rais anaingia madarakani mpaka anaondoka, barabara za lami zipo, yani zimeshatengenezwa, lakini umeme wa gridi upo, yani anaingia awamu ya kwanza mpaka anamaliza awamu zote mbili, huo umeme wa gridi tayari upo, lakini viwanda vipo. Lakini sisi Kigoma kwetu lami hii hapa imekuja, lakini ukienda Dar lami ilikuwepo miaka na miaka. Sisi sasa tunafly kwenye barabara ya lami kwenda Mwanza lami, kwenda Tabora lami. Sasa magari yanaenda go and return usiku na mchana. Lakini pia tunashuhudia umeme mkubwa unakuja wa KV 400, umeme wa grid unakuja. Hii yote ni nguvu ambayo macho yetu wana Kigoma tunaona jinsi ambavyo mama anaendelea kupambania mkoa wetu wa Kigoma. Ukienda Malagarasi pale utakuta kuna kiwanda cha kutengeneza sukari. Kile kiwanda kisingekuwepo kama barabara zisingefunguka au umeme wa uhakika ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Yapo mengi ambayo mama ameyafanya, tazidi kuyaongea katika safari yangu kwa sababu siku 9 ni nyingi. Lakini ujumbe wa pili ambao nauleta kwenu wana Kasulu na Kigoma na Tanzania kwa ujumla ni kwamba tuko kwenye pressure ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ni dhahiri na wengi mnajua kwamba tunaendelea kupata matatizo makubwa kutokana na uharibifu wa mazingira kutokanao na ukataji wa miti, uchomaji wa misitu na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Lakini kuelekea sasa huku tunakuelekea, serikali inapenda sana kuwaasa wananchi wote kutumia nishati safi ya kupikia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya gesi katika kupikia, umeme, lakini umeme wa sola, wale ambao wako maeneo yanayopatikana makaa ya mawe, vinu upepo. Tukitumia nishati hizo katika swala zima la kupika litapunguza kwa kiasi kikubwa sana uharibifu wa mazingira. Lakini ujumbe mwingine ambao nao kwa Watanzania ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ameshatufungulia katika Royal Tour.
Gadafi, mimi nakutakia heri, ufike salama, ukatangaze mazuri yote ambayo umeona kwa Mama Samia, na mazuri anayofanya Mama Samia yote yanajionyesha na yanasikika. Ukiyashika namna hiyo yanaonekana na yanasikika. Kwa hiyo katangaze yote mazuri kadri ulivyokuwa umejipanga. Nimeona barua yako ni nzuri na mambo mengi mazuri sana. Lakini Royal Tour pia ukaitangaze vizuri ili watu wengine wawe mfano na kuweza kujua kwamba Royal Tour maana yake ni nini. Tumeelewana bwana? Ndio. Mungu akubariki sana, ufike salama, na nakuombea usipate magonjwa hata mbu mmoja sikung'ate mpaka ufike Dodoma.